Usifate kundi la watu, usifate ushawishi wa mchungaji. Mchungaji mwache na yeye ana jukumu lake, mchungaji mwache na yeye ana jukumu lake, na yeye atasimama peke yake, atatoa hesabu peke yake. Nani sikiliza, kuna hatari kubwa ya wale waliopewa dhamana ya kusimama madhabahuni hapa. Oh Yesu, naomba isiye kwangu leo, nisaidie nisimame kwa zamu yangu, naomba isiye kwangu. Ipo ole, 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 ole kwa wanaosimama madhabahuni. Enyi waimbaji wenzangu, sikia, usifikiria kwamba umepewa nafasi ya kuimba, unatunga nyimbo tu haziwaleti watu kwa Yesu, ukazani umemaliza. Una jukumu la kugeuza roho za watu. Sijui hiyo nafasi unaielewa, au unadhani ni masherehe, au unadhani ni kuruka, au unadhani ni kushangilia. Umeleta watu wangapi kwa Yesu? Hivi unaijua nafasi uliopewa? Utaitolea nafasi? Sijui kama kuna watu wanaguswa kwenye nyimbo zako. Sijui kama unaelewa. Uimbaji sio dansi, uimbaji sio kuruka, uimbaji sio kujiweka chini. Uimbaji ni kuongoa roho za watu, wala sio kusisimua watu, wala sio kufurahisha watu. Usiimbe kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Unapelelezwa na huduma yako, umepelelezwa na huduma yako. Sijui kabisa haya mafunuo ya uimbaji wako ni yenyewe yanatoka kwa Bwana. Unapelelezwa, angalia moyo wako unasema nini. Sijui kama unaimba mwilini tu, sijui kama unaimba mwilini tu, sijui kuimba kwako kukafungiwa mlango nje. Ni ole, ole kwa watumishi wa Mungu, ole kwa manabii, ole kwa wahubiri, ole kwa waimbaji, ole kwa wainjilisti wasioijua nafasi yao, wanapotosha kondoo za watu, wanaharibu madhabahu. Sijui kwa nini itakuwaje. Watu wanazania kuimba ni kuruka tu, watu wanazania kuimba ni kushangilia tu, watu wanazania kuruka, wanazania tu kudansi, wanazania tu kufanya hivi, lakini moyo wako unaelewa kwamba una jukumu la kuwaleta watu kwa Yesu, sio kuwafurahisha. Unaelewa hili. Kazi ya Mungu aliyoiacha hapa duniani ni kuwaleta watu kwa Yesu. Nyimbo zako zinawageuza watu kwa Yesu, zinawageuza watu kwa Yesu. Wanaposikia, je, wanasikia nini? Wanabadilika ama wanasisimka? Ama wanasisimka? Ukishashuka jukwani wamesahau, wamesahau. Nalia na waimbaji, maana ni miongoni mwa karama niliyo nayo. Nalia na waimbaji. Enyi waimbaji, usizani kuimba. Kuimba sio kuruka, kuimba sio kudansi. Wanaodansi, wanaofanya show ni watu wa duniani, ni watu wa duniani. Sisi huku kwetu ni wahubiri wa kwanza wenye kurejesha roho, kukomboa roho kupitia sauti zetu kabla ya wachungaji hawajasimama. Sijui kama unalijua, sijui kama unalijua. Utafaidiwa nini ukishangiliwa sana, lakini mbele za Bwana ukawa umekataliwa? Itakusaidia nini kama utafurahiwa sana, utakuwa maarufu sana, lakini mbele za Bwana sifa zako zikakataliwa? Je, unapelelezwa? Umekutwa na udhaifu gani? Je, ni miongoni mwa watu ambao wamedanganywa na roho za vyura ambazo zimeingia ndani yao, zimekupa uimbaji tofauti kinyume na Mungu? Mungu amenyamaza kimya, kwa maana ameweka siku moja, na ndio maana ametanguliza hukumu ya upelelezi. Nitakueleza jinsi ya kuzimu ambavyo imetengeneza miziki yake, imetengeneza staili zake za kuwaingia watu ndani ya mioyo yao. Wengi zimewakumba waimbaji, wameacha nyimbo za kweli, zimeingia roho za vyura ambazo zimetumwa kutoka kuzimu, na leo watu wanatumika pasipo kujua. Mtumishi wa Bwana unayesimama madhabahuni, simama katika nafasi yako, simama katika Imba kwa ajili ya Bwana na watu wake, kwa ajili ya Bwana na watu wake, kwa ajili ya watu wa Bwana na watu wake. Sikiliza, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe. Unaitambua nafasi yako. Huyu Roho Mtakatifu anayepita kwako, unaijua nafasi yako, unaijua. Mungu anasikitika mbinguni. Ninalia na waimbaji wa Tanzania, mitindo ya dunia, mwenendo wa dunia, roho zilizovamia nyakati hizi za mwisho zimeharibu kanisa. Wengine wanasema umechanganyikiwa wewe, unaweza ukamsifu Mungu kwa namna yoyote. No, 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 no. No, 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 no. Mungu ameweka utaratibu wake, ameweka utaratibu, ameweka mipaka. Sijui kama unaelewa. Biblia inasema wala msifuatishe mienendo ya dunia hii. Vijana wengi leo wamefuata dunia inavyokwenda, wanasema tunaenda na mtiririko,